Naam, karibu mwana michezo, tuzungumzie kimichezo hapa. Kama bado huja subscribe, bonyeza neno subscribe kwenye maandishi meusi kisha bonyeza alama ya kengele. Sasa klabu ya Yanga tunafahamu kwamba msimu huu wanaachana na washambuliaji wake wawili akiwemo Joseph Guede pamoja na Kennedy Musonda, ambaye Kennedy Musonda anahitajika katika klabu ya TP Mazembe na Joseph Guede huenda akapewa bye bye katika klabu ya Young Africans. Sasa klabu ya Yanga imeulizia huduma ya mshambuliaji wa klabu ya TP Mazembe ambaye pia yupo kwa mkopo katika klabu ya Al Ittihad, Jean Othos Baleke ambaye ni raia wa Kongo, si ndio? Wakala wake Agustino Ikandila amethibitisha kuwa klabu ya Yanga wameulizia huduma ya mshambuliaji huyo mwenye umri wa miaka 23, na tunakumbuka tu Jean Othos Baleke alikuwa katika klabu ya Simba na baada ya hapo akaenda kwa mkopo katika klabu ya Al Ittihad. Sasa maswali yamekuwa mengi, kama ikitokea Baleke atakuja katika klabu ya Da Young Africans, kwa sababu Yanga wametafuta gepo la Joseph Guede, nani ambaye ataweza kuliziba. Kwa hiyo wakaamua kutuma maombi kama wataweza kufanikiwa kuweza kumpata Jean Othos Baleke, kama wataweza kupata huduma yake. Jean Othos Baleke alitokea katika klabu ya TP Mazembe kisha akaja katika klabu ya Simba Sport Club na baada ya hapo akaenda katika klabu ya Al Ittihad, na mpaka sasa hivi Yanga wanahitaji huduma yake. Kwa hiyo msimu ujao Kennedy Musonda hatakuwa katika kikosi cha Young Africans pamoja na Joseph Guede, hivyo Yanga tayari imeshatuma ofa. Kwa hiyo bado Yanga wanapanga timu yao kuhakikisha katika eneo la ushambuliaji mambo yanakaa bulbul, mambo yanakuwa vizuri kabisa. Ni hayo tu ya kimichezo, usiache kusubscribe, bonyeza alama ya kengele hapo ili uendelee kupata taarifa za kimichezo. BM36 Media. Mimi naitwa Boniface Malendeja, asante sana.